Aya, asanteni sana, tafadhali tuketi. Thank you very much. Mheshimiwa gavana wetu, waheshimiwa mawaziri mlio hapa na viongozi wote wa hapa Nyamira na sehemu zingine, hamjambo. Abantu ba minto mbuyamore, mbuyamore naende bwairire buya mogogete. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisalimieni hewani nione. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi kwanza nimefurahi sana kufika hapa Nyamira tena. Nilikuwa hapa mapema mwaka huu na niliwaahidi ya kwamba nitarudi. Leo mimi nimefika hapa kwa sababu ya shughuli tulikubaliana pamoja na nyinyi. Wakati nilikuja hapa Nyamira, kwanza niliwaambia asante sana kwa kunipatia kura zenu, kwa kuniombea. Mungu akatupatia ushindi. Mimi nasema tena asante sana. Si ndio? Si ndio? Si namna hiyo? Mimi nataka niwahakikishie vile niliwahakikishia wakati ule ya kwamba mimi niko tayari kufanya kazi na hawa viongozi wenu wote ili tusukume Nyamira mbele na tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Leo tumefika hapa kwa sababu ya shughuli ya County Aggregation and Industrial Park. Hii kazi ambayo tunafanya hapa ni kwa sababu kilimo ni ya muhimu na ajira ya vijana ni ya muhimu zaidi. Hiyo mpango tuko nayo hapa ni kujenga county aggregation, mahali tutaleta mazao yetu yote ya kilimo katika sehemu hii. Tukilete mazao yetu pale, tutakuwa na cold storage, tutakuwa na cold storage zingine, tutapanga pale mambo ya agro processing, tutapanga mambo yale ya value addition, na tuhakikishe ya kwamba packaging na mambo ingine yote inatoka hapa ikienda sokoni ikiwa imefanyiwa value addition, ili pesa iongezeke yenye inafika kwa mfuko ya mkulima, na vile vile tupange ajira ya hawa vijana wetu. Tunaelewana jameni? Na nyinyi watu wa Nyamira ni watu wa maana sana, kwa sababu County Aggregation and Industrial Park ya kwanza Kenya ni hii tunaanzisha hapa Nyamira. Ingine tutaenda kuanzisha kesho kutwa kule Bungoma. Tumetangaza tayari County Aggregation and Industrial Park 40 Kenya kama hii, na ni kwa sababu tunaelewa umuhimu wa kilimo na umuhimu wa mazao ya kilimo na vile tunaweza kutumia kilimo kuzalisha mali, kuongeza pesa kwa mfuko ya wakulima na vile vile kupanga ajira ya watoto wetu kama taifa la Kenya. And that is what we are going to do. Nataka niseme ya kwamba wakati nilikuja hapa nilikubali ya kwamba badala ya 250 million nitawapatia 500 million. Na huyu gavana amesema, si ndio? Gavana amesema. So mimi nimekubali. Gavana anataka kutumia hiyo pesa kupanga mambo ingine. Hapana, wacha kwanza tupange mambo ya aggregation hapa, si ndio? So ile kazi tutafanya hapa, tunaelewana? Mbali na kujenga the County Aggregation and Industrial Park, hiyo pesa ingine iko juu yake, tutapanga mambo ya agro processing, tulete machine, tulete machine ya value addition, tulete machine zile zingine ambazo zitahitajika ya common user facility ambayo vijana hawa watatumia, ndio tuongeze nafasi ya ajira na tuongeze dhamana kwa ile mazao yetu ya kutoka hapa Nyamira. Tumekubaliana jameni? Na nitafanya kazi na huyu gavana wenu vile mumempatia ruhusa afanye kazi na mimi, mimi niko tayari kufanya kazi na yeye, na niko tayari kufanya kazi na hawa viongozi wote wengine. Mbunge wenu Bwana Mogaka yuko hapa na wale wengine wote, we are ready to work together. Mnajua nyinyi watu wa Nyamira, saa zingine mnanilaumu ati nimeenda Kisii sana, ati nakuja Nyamira kidogo naenda Kisii sana. Sasa unajua huko Kisii walinipatia wabunge wanne, nyinyi mlimpatia mbunge moja. So unaona hata nyinyi mko na maneno, hata nyinyi mko na maneno, lakini hiyo maneno sasa tumewacha nyuma, si ndio? Vile naona mmejipanga, mimi nitajipanga na nyinyi Ndio tuweze kwenda mbele sisi wote tukiwa pamoja. Tumekubaliana? Mbali na hii soko ambayo tunajenga hapa County Aggregation Industrial Park, vile vile mnajua tulikubaliana mambo ya mama mboga pia anafanya kazi ya maana kama biashara zingine, na ndio sababu hiyo leo nimesimama pale Nyansiongo kwa sababu kuna soko tunajenga pale ilikwama. Tulianza 2020, lakini wakati mambo ya BBI na mambo ya reggae ilianza ikapotea. So nimekuja leo na nimesema hiyo soko tunaweka pesa mwezi huu na tunataka ikamilike kabla ya Disemba, iwe imiko tayari, ndio watu wa Nyansiongo watumie, tuanze kupanga pale mambo ya value addition na mambo ingine. Vile vile mnaona magazeti, tumetangaza soko zingine nane hapa Nyamira County. Tunajenga soko pale mahali nilikuwa saa hizi Ekerenyo, tunapanga soko ingine Kemera, tunapanga soko ingine Keroka, tunapanga soko ingine kukamilisha Esise, tunapanga soko ingine ya kumaliza mahali inaitwa Ikonge, ndio hapa juu tunamaliza hiyo, tunaweka soko hapo ya karibu milioni 50, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba hii County Aggregation Industrial Park tuko na feeder markets ambazo zitatoka katika every constituency so that we can improve the quality of product. Vile mulisikia waziri wangu akisema, ile mazao mnatoa nayo shambani, ile inafika sokoni ni kidogo sana, kwa sababu inaharibika njiani, hakuna storage, hakuna cold room, hakuna facilities, na ndio sababu hiyo we are establishing market infrastructure in Nyamira County and in every part of the Republic of Kenya. Vile tunajenga soko hizo hapa karibu nane, tunajenga soko 450 Kenya mzima so that we can have a comprehensive market infrastructure to support our farming, to support our farmers, to support our value addition so that we can have returns and fair returns from our agricultural activities. Wakati nilikuwa hapa niliwaambia vile vile tutapunguza gharama ya kuzalisha chakula Kenya. Mnajua tumekuwa na matatizo makubwa, watu wanasumbuana, wengine wanasema tufanye hivi, wengine wanafanya kivingine. Tulikubaliana wakati wa uchaguzi ya kwamba njia ya kuondoa shida ya njaa Kenya, njia ya kupunguza gharama ya unga na gharama ya maisha ni kusaidia mkulima azalishe chakula zaidi, ndio tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Mimi nafurahi ya kwamba tumetoa ile bei ya mbolea ilikuwa 7,000, sasa ni 2,500, na nimesema na gavana wenu hapa na wabunge wenu ya kwamba hiyo mbolea tunataka ifike kwa wananchi mashinani. Ile ya Sironga ikuje mpaka Sironga, ile ya Ekerenyo iende mpaka Ekerenyo, ya Keroka iende mpaka Keroka, ndio wananchi wapate mahali karibu. Tunaelewana? Na mimi nataka niwaambie wakulima, wakulima mko hapa? Wakulima wengi bado wanatumia mbolea kidogo sana. Ile mahindi unavuna gunia 8 kwa ekari moja, unaweza kuvuna gunia 25 ukitumia mbolea ya kutosha. Na kwa sababu nimepunguza bei, mimi nataka niwaulize wakulima wote watumie hiyo mbolea, na nimekubali ya kwamba hapa Kisii, kwanza hapa Nyamira, mlitumia magunia 20,000 peke yake. 20,000 ni kidogo, my friends. Wacha niwapatie statistics. Kaunti ya Uasin Gishu ilitumia magunia milioni 1. Kaunti ya Kitale ilitumia magunia 700,000. Kaunti ya Bungoma ilitumia magunia 500,000. Kaunti ya Nakuru ilitumia magunia 350,000. Kaunti ya Nyamira ilitumia 20,000. Mnaona vile mko chini? Mimi mnanielewa? Tunaelewana? So mimi nataka niwaulize, na hata governor, hata kama utasaidia hawa watu, usaidie hawa hata kufanya subsidy zaidi, ndio wakulima wazalishe chakula sehemu hii. Wakulima wa Nyamira na Kisii ni watu wa bidii sana, ile wanahitaji tu ni kushikiliwa mkono, watafanya maajabu katika taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie ndugu zenu wakulima Kenya wanafanya bidii. Ile chakula tulipata last year, we are going to increase our production of maize by about 20 million bags this year because of the subsidy program, Na Mungu alitusaidia pia akatupatia mvua. Ile mi nataka niwaulize ninyi kama wananchi, katika budget ya mwaka huu nimeongeza bilioni 5 ya kuongeza subsidy ya mambo ya mbolea, ndio wakulima wapate bei ya mbolea ikuje chini, ndio tuzalishe chakula zaidi. Tumekubaliana jameni? Na msikubali watu wakuja wawafanyishe maandamano hapa, ati kuweka sufuria kwa kichwa ndio bei ya unga ibadilike. Wewe mtu ya hapa Nyamira, mimi nataka nikuulize, hata kama wewe ni shujaa ama hodari namna gani, ukiweka sufuria kwa kichwa bei ya unga itashuka chini? Sio ni upuzi ama ni ukumbavu ama ni yote mbili, eh? So tafadhali, mimi nataka tushirikiane tufanye hiyo kazi, na wale watu wanatufanyisha maandamano, mimi nawaambia kabla hujauliza vijana wa Nyamira waende wachome lami ama waharibu mali ya kina mama ama waharibu mali ya serikali, wewe kama unafikiria kwamba maandamano ni ya maana sana, chukua bibi yako na watoto wako, fanyisha maandamano kwanza. Ama namna gani? Kama kitu ni mzuri, si mtu aanzie bibi yake na watoto wake? Hawa watu watuletee maneno ya upuzi. Ama namna gani jamani, watu wa Nyamira? Tunaelewana? So vile vile mimi nataka tukubaliane na nyinyi vile tunaweza kusonga mbele kwa pamoja. Wakati nilikuja hapa niliwaambia ya kwamba tunataka mahali ya kujenga nyumba za affordable housing, na tulikubaliana katika shamba hii tupate ardhi ya kujenga affordable housing, lakini wakati niliondoka hapa kukatokea mzozo kati ya sijui nani, sijui prison, nani nani nani. Nimeambia ndugu yangu governor, please, hiyo mambo ya mzozo ya prison tuwachane naye, mnipatie shamba. Mimi niko tayari na niko na pesa ya kujenga affordable housing, na mimi nataka kujenga nyumba 4,000 hapa, 4000 houses ya kwanza ikuwe hapa. Hiyo 4000 houses, vijana mko? Vijana mko? Hiyo 4000 houses nahitaji vijana 10,000 wa kufanya hiyo kazi. Nyinyi vijana wa hapa Nyamira mko tayari kwa hiyo kazi? Mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Mko tayari? Ikipatikana kazi hapa mtakuja mfanye? Hebu nione wale wanasema tuko tayari. Very good. So please, mimi nimesema in the next one month mimi nataka nikuje nianzishe hapa program ya affordable housing, tuanze kujenga manyumba hapa, kwa sababu hapa Nyamira mimi nimetembea kwa ndege hapa Nyamira, nyumba karibu mnajenga ghorofa huko nyumbani, shamba imekuwa ni kama mshipi, kutoka juu chini, kutoka juu chini, kutoka juu chini, watu wanaishi. So kumaliza hiyo problem na hiyo problem ya land subdivision, mimi nataka mnisikize vizuri. Hiyo problem ya land subdivision lazima tuimalize, na ile program itamaliza land subdivision na land fragmentation Nyamira na Kenya ni affordable housing, kwa sababu pale tunaweza kuweka settlement yetu, alafu ile shamba iko huko tutumie kuzalisha chakula na kutengeneza mali. Watu wa Nyamira tunakubaliana tuendelee pamoja safari hiyo, tutashirikiana na hiyo ndio program ya housing ambayo tunaendelea. Hiyo housing sisi wadosi ndio tunalipa saa hii. Unajua kuna watu walikuwa wanakuja kuwaambia ati utakatwa pesa. Kuna mtu amekatwa pesa hapa ya housing? Nyinyi mmekatwa pesa ya housing? Sisi ndio tumelipa hapa mbele. So unajua hao wabunge walikuwa wanachezea nyinyi karata, hawataki kulipa wao. Na sasa mimi nataka niulize, wewe ni mbunge ama wewe ni kiongozi kama mimi, hawa wananchi wameamka mapema, wameenda kutupigia kura ili tupate kazi, alafu saa ile tunataka tuwapangie kazi, wewe unapinga. Unataka hawa watu wasipate kazi, alafu wewe umepata yako, unasahau ya wale walikupigia kura. Sio ni utapeli mkubwa sana ama namna gani jameni? Hiyo affordable housing ndio tutapangia ajira hawa watu. Nyinyi mjipange, tunakuja kuanzisha hapa affordable housing. Vile mlitupatia kazi, na sisi tutoe pesa hata nyinyi mpate kazi, kwa sababu you scratch my back, I scratch yours. Ama namna gani? Wale wa mawakili wanasema quid pro quo, ama mnasemaje? What is it? Si namna hiyo, namna hiyo. So tunataka tuendelee namna hiyo pamoja. Gavana wenu ameniandikia orodha ya zile barabara ambazo mnataka tuzikamilishe. Mimi nimeweka kwenye budget shilingi bilioni 265 ya hizi barabara. Leo nimekuja kufungua ile barabara tumekamilisha.
Lakini vile nimeambiwa hapa kuna barabara ya kutoka pale Chabera kwenda mpaka Nyamaiya, mnataka itengenezwe na nimekubali. Kuna barabara ya kutoka hapa Tombe kwenda mpaka Gitaru, mimi pia nimesema ni hivyo. Kuna barabara mjumbe wetu wa kutoka Masaba hapa amenieleza, nilikuja ile ya Motemomwamu, inatembea, lakini sasa nakusanya pesa ile nilipitisha kwa budget, nitakuja kuisukuma ndio tuimalize. Tuko pamoja? Kwa sababu nyinyi ambao ni marafiki zangu wa bunge, mimi nimekubali kufanya kazi na nyinyi. Saa ile nikileta maneno bunge, mupitishe. Msipinge maneno bunge alafu mnakuja kuniuliza hapa ati tufanye hii. Kwa sababu hii ya kufanywa inafanya si inafanywa na pesa ama namna gani? Mimi niko na mashine ya kutengeneza pesa. Si pesa inatoka kwa ushuru ya wananchi? So tafadhali my friends, ile tunaongea hapa tuongee pia tukiwa Nairobi. Tusiende Nairobi, mnafika Nairobi mnapinga ile mimi nataka nitengeneze ya raia hapa. Pesa ya county aggregation 250 million iko kwa budget. Pesa 5 billion ya subsidy ya fertilizer ya wananchi iko kwa budget. Pesa ya walimu ambaye nimeajiri 56,000 iko kwa budget. Sasa mkipinga budget, alafu nitatoa wapi pesa ya kusukuma hii gurudumu? Sijui kama tunaelewana jameni. Hawa watu wapitishe budget ama wasipitishe budget? Na wapitishe haraka haraka ama wapitishe wakichelewa? Mumesikia? Ama namna gani? Si amri ya raia, si nyinyi ndio wa kuajiri sisi wote? Sasa amri yenu tumesemekana maendeleo tusukume pamoja, na tunataka tuheshimiane namna hiyo. Mi najua wabunge wengi hata wanaogopa ati wataandikiwa barua na chama. Sasa wewe kabla hujapata barua ya chama, siulize barua ya wananchi. Wananchi wanataka nini? That is barua ya muhimu, ni ile wananchi wanataka, si ile chama inataka, ni ile wananchi wanataka. Ama namna gani? Kwani hawa wamechaguliwa na chama ama mmechagua nyinyi wenyewe? Si nyinyi ndio mmewachagua? So wadosi ni hawa, si chama. So you people. Unajua chama ingine inakuwa inaenda inakuambia beba sufuria weka kwa kichwa. Fanya maandamano, sijui fanya nini. Na raia hawajakuambia hiyo maneno. So we need to be careful so that we do the right thing. Tumekubaliana jameni, watu wa Nyamira? Tutatembea pamoja hiyo style. Na mwisho mimi nataka niwaambie yale mambo mengi ambayo yamekuweko. Tumekuwa na matatizo ya CBC. Hiyo CBC na watoto wetu masomo tumekamilisha. Hapa Nyamira tumeajiri walimu 970 in Nyamira County in the last 8 months. We have hired 56,000 teachers in Kenya because education is important for the people of Kenya. Every child must have access to knowledge and education. Na ndio sababu tunafanya bidii kuhakikisha kwamba tunajenga msingi ya sawasawa kwa Wakenya wetu. Vile vile ajira ya hawa vijana, mbali na affordable housing, tumekubaliana every member of parliament must work with every MCA ili tukue na ICT hub in every ward in the Republic of Kenya, kwa sababu tumekubaliana na Wamarekani, tumekubaliana na Wajerumani, tumekubaliana na watu wa UAE, Saudi na Canada ya kwamba we have digital jobs ambayo vijana wetu wanaweza kufanya wakiwa hapa nyumbani, na tuko na nafasi karibu ya vijana milioni 1 ya kufanya hiyo kazi, na tumekubaliana ya kwamba we have under our super highway, digital super highway, the plan to make sure that we have 25,000 hotspots in Kenya, na nataka nijue zile za Nyamira zitakuwa wapi. Tutakuwa pia na mtandao everywhere, na hasa katika mambo ya ICT hubs in every ward, ndio ipatikane vijana 300, 500 kila ward, ambayo tutawafundisha mambo ya teknolojia, wafanye kazi, waweke pesa kwa mfuko, ndio tuondoe matatizo ya ukosefu wa kazi katika taifa letu la Kenya. Watu wa Nyamira, tunaelewana? Tuendelee namna hiyo. We have a comprehensive plan on how to create jobs for our young people. Vile mumesikia vile vile nimesema ya kwamba tuko na watu karibu nusu milioni ambao ni walemavu, wengine ni mayatima, na hasa wale wamefikisha miaka 70.
Serikali ya Kenya tumeamua kuanzia tarehe 1 tunasajili wazee wote wale wamefikisha miaka 70 ili tuwapatie pesa ya cash transfer kila mwezi. Na vile mnajua, niliamua hiyo pesa ambayo saa zingine inachelewa miezi 3, 4, 5, 6, kuanzia mwezi huu tumelipa hiyo pesa kabla hatujalipa mshahara ya rais na wafanyikazi wote wa serikali ya Kenya. Because these are vulnerable people. If there are people who deserve support, it is the vulnerable in our society. Hatuwezi kuwa ati tunalipa wafanyikazi wengine na watu wetu wazee, wakongwe, mayatima, wale walemavu hatujawapatia pesa yao, na ni pesa kidogo ambayo wanatarajia kutoka kwetu. Vile vile tumekubaliana ya kwamba hiyo kazi tunaianzisha, ma chiefs, assistant chiefs, county commissioners and all the infrastructure, muanze hiyo kazi ya kusajili, ya kuhakikisha kwamba watu wote wazee ambao wamefikisha miaka 70, wale mayatima, wale ambao ni disabled, tunawaweka katika hiyo mpango so that we can be a caring society, a society that looks after the vulnerable because they are part and parcel of our society. So tutashirikiana hivyo, tutafanya kazi hivyo pamoja na tutatembea hii barabara pamoja. Mimi nakubaliana na Nyaribo. Nyaribo anasema ya kwamba Nyambati amemsukuma sana, amemkaza mbaya sana. So nitakuombea Nyambati, nitamwambia Nyambati apunguze kamba. Eh? Oh, usijali. Si ndio? Na hawa wadosi wangu wengine hawa wote mimi nitapanga mambo yao ndio tuweze kutembea hiyo safari tukiwa pamoja. So watu wa Nyamira, mimi nataka niwaambie asante sana kwa kunikaribisha hapa nyumbani. Mimi nataka niwaambie ninyi nyote tutashirikiana kile kazi yote ambayo inahitajika hapa, tutashirikiana pamoja na nyinyi. Ile mimi nataka niwaombe ni tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja ndio tuweze kusukuma taifa letu la Kenya liweze kwenda mbele. Mimi nawapenda sana, nawatakia heri, nawatakia baraka, and I must congratulate the County Assembly of Nyamira kwa sababu ya ile kazi wanafanya. Na nyinyi mumesema mnataka university hapa hapa kwenu, si namna hiyo? So hiyo university tutaishughulikia. Hawa viongozi wataniambia vile mnataka hiyo university iendelee, lakini kabla saa ile tunapanga panga vile tutakuwa na university, wale wametoka university tuwapangie kwanza vile watapata kazi, ama namna gani? Na wale wengine wote wametoka mashuleni. That is the plan we have and I want to say thank you very much. Tutashirikiana pamoja. Asante sana. Nimepatiwa memorandum ya viongozi. Hawa viongozi waliketi chini wakatengeneza memorandum, nimepatiwa, iko na mambo yenu yote, na tutashirikiana pamoja. Mimi nataka nitangaze kwamba hapa Nyamira tumekuwa na mpango ambayo imekaa karibu miaka 20. Ilikuwa ni mpango ya serikali kusaidia Nyamira hii. Mimi nataka niwatangazie kwamba next month mimi nitakuja hapa kwa sababu tumekamilisha ile mpango ya pesa ya mashule ya Nyamira. Ndio Bwana Steve Mogaka asiniangaishe. Hiyo plan, my friend, ambayo itasaidia mpaka hii Sironga Girls. Hiyo Sironga Girls pengine itapata milioni 30 ya kuendesha mambo yao na mashule zingine. So tuko na hiyo mpango tumekamilisha kama serikali. Nilikuwa nimesukuma nikiwa deputy president, nimekuja sasa nimeikamilisha na nimepata mtu mkono ya kunisaidia, huyu Bwana Machogu. Tumekamilisha hiyo mpango, tutakuwa na shilingi bilioni 1.8, 1.8 billion ya mashule ya Nyamira County. So mujipange. Mbeleni ilikuwa ni constituencies chache, lakini nilikuja nikabadilisha, nikasema watoto wote wa Nyamira waweze kufaidika na hiyo mpango. So we are coming here in the month of October so that we can come and release that money for the benefit of infrastructure of schools in Nyamira County. So nawapenda sana, asanteni sana, Mungu awabariki. Nyasaye abaseseni.